Cheza hii leo, maandalizi ambayo tumeyafanya, malengo ambayo tumejiwekea msimu huu, matokeo ya sare tunapokea, lakini hatufurahishi nayo hata kidogo. Kwa ubora tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo tumecheza na udhaifu wa mpinzani wetu, tulistahili kupata ushindi, tena ushindi mkubwa, lakini haijakuwa hivyo. Tumepata sare ambayo kimsingi inatuumiza mioyo yetu.
Kwa kiwango cha leo, kipimo cha Mgunda ni kwamba sasa anastahili kupewa mikoba moja kwa moja.
Juma Mgunda ni kocha wa Simba, tushikilie hapo, tutaendelea kuwa naye mpaka pale itakapotoka taarifa nyingine tofauti.
Hii mechi ilikuwa sehemu ya kipimo kwake kwenye aidha kukabidhiwa mikoba.
Kipimo cha Juma Mgunda ni leseni A ambayo yuko nayo na sio mechi moja moja. Juma Mgunda ana qualify na hicho ndicho kipimo ambacho sisi kama Simba tuliridhika nacho na ndio maana tukamkabidhi timu.
Lakini vipi leo naona kipindi cha kwanza mcheza nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuzitumia, ambao lakini nafasi ambayo imekuwa impossible ndio mkapata magoli. Unaweza kusema wapinzani wanaweza kuwa walikuwa bora kwenye ulinzi kuliko nyinyi, ambao kwenye safu yenu ushambulizi ilikuwa na ubutu kidogo.
Hakuna mahala hii leo mpinzani alikuwa bora. Alicheza kwa dakika zote za kujilinda, kupoteza muda na kucheza rafu. Labda alikuwa bora kwenye kucheza rafu, yes, hilo ndio eneo pekee ambalo unaweza ukampongeza, lakini the rest hakuwa na ubora wowote. Tulistahili kupata ushindi mkubwa hii leo kwa sababu tulikuwa bora sana. Niseme tu ya kwamba ni sare ambayo hatujui imetokana na nini, lakini tulistahili kupata ushindi mkubwa. Tazama namna ambavyo tulianza ku press mchezo, namna ambavyo tulidominate mchezo, lakini mwisho siku wamepata sare. Hata ukiangalia goli ambao wamefunga ni goli la mpira wa kutenga ambao huwezi kumlaumu yoyote zaidi ya kumsifu mpigaji namna ambavyo amepiga.
Matokeo yategemea haya.
Ha, amuna. Hii matokeo siyategemeana nayo, na niseme kitu moja, Simba hatuwezi ifunga Yanga hapa mwenye hii Mkapa. Hatuwezi ifunga Yanga katika hii uwanja ya Mkapa au hapa ndani ya Tanzania mpaka marefali watoke nje ndio tutashinda.
Kwa kama mletea marefali wa Tanzania wa nje ya nchi.
Ndio tutashinda.
Hata wa Zanzibar.
Marefali ya ndani hatuwezi kamata ushindi. Mimi ndo nakwambia.
Lakini mshatolewa kule Zanzibar. Na Yanga hawa.
Ndio yote Tanzania hii. Yote ndo Tanzania. Ili Simba ikamate ushindi mbele wa Yanga, ni lazima marefali watoke nje mbali, hawajui Simba hawajui Yanga.
Mbona washabiki wa Yanga wanasema kwamba Yanga refa wa leo ndio amewabeba nyinyi Simba kuliko wao?
Waambie walitoka kwenye kitu gani?
Ni nafasi nyingi ambazo wanasema.
Kama ipi? Wewe za journalist jinsi ambao uliwauliza walisema kitu gani?
Sasa mimi mmebebwa na refa.
Refa inatokea fauko ya mchongo haieleweki. Mtu yani aliguswa. Kaangalia amna mtu aliguswa. Amepiga mwenye fulimbi. Baada apige mguu 10 anaweka mguu mwenye 12. Ushaona wapi refa ya wapi ya master nani?
Wewe ulihesabu ile miguu 12.
Pale tuko na hesabu. Inakuwa inaingia goli. Abibu Kiombo anevutwa mwenye 10 anevutwa mbele ya refali anasema mbona tembea. Goalkeeper wa Yanga amelala dakika ngapi? Anaongeza 3. Unasema eti Simba inafungwa kwa uwezo. Simba atoe mfunga Yanga mpaka refa atoke mbali. Mbali ndio sio watamata hivi hivi tutaendelea kufungwa draw, kufungwa draw, kufungwa draw. Hiyo ndio kitu iko wazi. Yaani refa, yani mechi ya leo refa pia yeye tumpongeze. Amekuwa sehemu ya draw ya Yanga.
Bado hampati matokeo dhidi ya Yanga, inawauma kiasi gani?
Ndio kitu nimeongea.
Tunasubiri raundi ya pili.
Hatuwezi wafunga Yanga master nanga. Hatuwezi wafunga Yanga kwa hii malifalio wa kitu gani? Wa Tanzania. Kila siku vile Simba na wakicheza refa anazingua. Simba na Yanga wakicheza makosa wa binadamu. Sasa naangalia juu ya nini?
Raundi ya pili nyinyi ndio wenyeji. Na mkachukua refa mgeni. Mkiruhusiwa.
Itakuwa kizuri. Hiyo itakuwa kizuri. Lakini leo mtu alikuwa anakufa. Mechi ilikuwa iko wazi. Mchezaji Simba yote leo alikuwa kufomu. Mchezaji wa Yanga wote leo alikuwa anajidondosha. Kila mtu alidondosha. Inatokea na mipira ya kurushwa na mara wanatembea.
Uwezo wa jumla kwa wachezaji wako na kikosi cha Yanga jinsi ambavyo mkiona, unazungumzaje?
Vile sisi tuko juu. Sisi tuko juu, tuko hatua makundi, klabu bingwa wenyewe wako wapi?
Kadi za njano.
Na wewe wao ndio mabingwa wenye tiketi ya kucheza klabu bingwa, ila hawako klabu bingwa. Sisi ambao ndio washindi ya pili, tuko klabu bingwa. Wenyewe wako wapi? Utasema wenyewe wanajua football. Baby te.
Mnaendelea bado mpo kileleni kwa pointi moja, kwa idadi ya magoli.
Vile vile tuko mwenye Champions League. Tuko juu kuliko wao. Uwezo wetu ni juu, fanya na watu Yanga. Leo watu Yanga walikuwa wanaambia football iishi. Wao walikuwa wanaambia football iishi. Goalkeeper wa Yanga amelala dakika 20 katika 90.
Lakini kipindi cha pili inaonekana wachezaji wa Simba walikuwa na tempa sana na kadi zilionekana, kadi za njano zimetoka nyingi sana kipindi cha pili kwa wachezaji wa Simba.
Kipindi ya pili. Lakini ona moto ilikuwa tunapeleka.
Lakini wachezaji walikuwa wanafanya makosa faulu ambazo sasa lazima kadi nyingi za njano zikatolewa.
Hiyo dabi ndio anasema kitu moja, refa mechi ilimshinda. Kadi alikuwa anatoa mengi, kila mtu kila fili kadi kadi kadi. Alafu sasa kadi wa Simba alikuwa anajifikiria. Ila makadi ya makadi wa Yanga alikuwa anajifikiria. Kadi wa Simba kabla hata mchezaji hajafika kucheza faul ashanyanyua.
Kanuni unajua timu ikipata mechi moja kadi zaidi ya tano kuna faini pale. Mnajiandaje kwa hiyo faini kuipokea kama kadi wachezaji watano wa Simba kupokea kadi za njano?
Sawa, ni refa ametengenezea faini.
Zilistahili?
Tutatoa.
Zilistahili kadi za njano hizo?
Tutatoa. Hamuna. Kuna kadi nyingine inatola ambayo unashangaa.
Kama ya nani?